Karibu tena mtazamaji, na shukran za dhati kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa za KTN leo. Familia ya mlinzi wa gavana wa Embu Martin Wambora inasema kwamba haiamini kabisa kwamba nauli ya shilingi 100 ingesababisha mwana wao auawe. Christopher Njue anadaiwa kupigwa hadi kufa usiku wa kuamkia sikukuu ya Krismasi baada ya kutofautiana na waendesha bodaboda mjini Embu.
Wakati wa msimu wa likizo na sherehe, familia ya Christopher Njue imo kwenye majonzi. Kifo cha mlinzi huyo wa gavana wa Embu Martin Wambora usiku wa kuamkia Krismasi kimewanyima usingizi jamaa wa familia hii.
Ni mtoto yangu wale ule wanafuata hawa wa mwisho.
Babake marehemu anasema mwanawe alifika kwao nyumbani mchana kabla ya kuondoka saa 9 za jioni.
Yakakaja na nyama, akaniambia babangu, wacha tukule nini? Nikamwambia sitaki kula, nikatoa tundunde tuwili. Nikamwambia hiyo ingine mkule. Alafu tulipomalisha hiyo akaenda zake.
Taarifa ya mzozo kuhusu nauli ya shilingi 100 na mwendesha bodaboda kwake baba mzazi haiaminiki.
Tujue hiyo kifo ya Njue ilitokana namna gani, aliuawa ni akina nani?
Kamishna wa kaunti alithibitisha kupata ripoti ya matukio hayo.
The guy here, he had visited somebody at night, and then he took a boda, so on his way back, but he didn't have cash. So he was negotiating that pesa yake iko kwa M-Pesa, but the boda people could not listen, so they lynched him.
Amepatikana hospitali asubuhi kama already amekufa.
Sio vizuri watu kuchukua sheria mikononi. Tunaona kama maisha ya mtu inaenda kwa sababu ya shilingi 100 ama shilingi 50, basi inaonekana kama sisi tumeanza kuishi kama wanyama.
Sasa familia hiyo inataka uchunguzi wa kina kufanywa kubaini kiini cha tukio hili ambacho sasa kimewapokonya mwana. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, mtazamaji, kweli moto hauzai moto, hapa moto umezaa jivu la mauti. Nachukua pumziko fupi kidogo, usiende mbali, lakini narejea na taarifa zaidi zikiwemo za spoti na pia kuangalia ni kwa nini Mombasa hadi leo kumefurika furifuri katika msimu huu wa sherehe. Usiende mbali.